Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu katika kurasa mpya ya simulizi yetu inayokujia kwa jina la Malkia wa Majoka. Msimuliaji wako ni mimi Ummi Kasim, na hii ni sehemu ya kwanza. Karibu. Wakati haugandi, wakati haumsubiri mtu, na wakati utakapokupita bila kutimiza jambo, hutoupata kamwe, na pengine utapoteza kitu kikubwa katika maisha yako. Ni kama mimi, jinsi nilivyopitwa na wakati na kumpoteza mwanaume wa maisha yangu, Zahok. Akili yangu inaniambia ni jana tu, lakini ukweli ni miaka mingi imepita na kwenda zake. Sitomsahau Zahok. Hii ni sauti ya Bibi Sandra akimsimulia mjukuu wake Urumi. Urumi alimuuliza bibi yake, ambaye kwa wakati huo alikuwa na hisia ya kumkumbuka mumewe. Alimuuliza bibi yake, "Kwani bibi, hii ni hadithi ya kweli?" Bibi Sandra alijibu, "Ni ukweli ambao unaishi mjukuu wangu, kuwa uyaone." Bi Sandra aliinuka na kuelekea chumbani. Alimwacha Urumi sebreni akiwa anachorachora, huku akijisemea moyoni, Zahuku ni nani ambaye bibi aishi kumtaja? Ni baba yangu au ni babu yangu? Urumi aliinuka kumfuata bibi chumbani. Alimkuta amelala. Urumi hakuhangaika kumuamsha. Alikaa pembeni yake na kuanza kujisemesha, "Nimekufuata wewe bibi nikizani uko macho, ili unipe majibu ya maswali yangu. Mimi sio mtoto tena. Kesho naenda kutimiza miaka 19 na muda mfupi ujao nitamaliza shule. Nataka unipe majibu kuhusu baba na mama yangu. Na je, sisi hatuna ndugu? Najua hata nikikuamsha huwezi kuamka." Urumi alijikuta anapitiwa na usingizi pale pale. Katika usingizi wake aliota ndoto yupo kisiwani, fukwe nzuri sana. Ghafla ilisikika sauti ya ngurumo ya ujio wa kiumbe cha ajabu. Uoga ulimshika. Kutokea baharini ngurumo iliendelea kusikika. Mawimbi ya maji yalikuwa makubwa na hatimaye liliibuka joka kubwa. Joka la ajabu jeupe. Joka lile lilisogea ufukweni alipo Urumi. Lilifika na kubadilika na kuwa mwanamke aliyevalia mavazi meupe. Mwanamke yule machozi yalimtoka. Alipomwona Urumi aliita, "Mtoto wangu Urumi." Alimkimbilia Urumi. Urumi alirudi nyuma kwa hofu. Mwanamke yule aliongea kwa uchungu uliochanganyika na furaha, "Ni mimi mama yako Marha. Umekuwa binti yangu. Umefikia umri wa kurudi nyumbani, uokoe jamii yako." Urumi aliwaza moyoni, nakumbuka bibi aliniambia mama yangu ni binti yake wa pekee aliyempa jina Marha. Sasa ndo huyu? Mbona ni kiumbe cha ajabu? Hapana, hapana. Urumi alirudi nyuma kwa hofu. Mwanamke yule alipiga magoti na kunyoosha mikono akitaka amkumbatie Urumi. "Mwanangu, njoo. Mwanangu, uko duniani siko kwako. Wewe si binadamu. Wewe sio binadamu. Wewe sio binadamu. Wewe sio binadamu. Ni sauti ambayo ilimuamsha Urumi kutoka usingizini. Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa simulizi yetu sehemu ya kwanza. Tukutane tena sehemu ya pili. Asante.